Vous êtes nouveau sur la chaîne? N'hésitez pas à vous abonner, à cliquer sur la cloche pour activer les notifications et à laisser un pouce vers le haut pour nous soutenir.
Yes, karibuni sana watazamaji. Hii hapa ni Clever Flash TV. Tuko pamoja sana Uvira hii nzima. Una like, una comment kama kawaida. Mimi hapa ni Amini Just Vampire, presenter wa kipindi fulani fulani hivi ambao utakuwa unafuata kwenye Clever Flash TV. Hapa nimetembelea mji mzuri sana ambao unaitwa Boulevard des Stars. Nimeivumba Erda Fashion kuja kuona watu ambao wanaandaa kitu kizima sana Uva Fashion Week. Alors tunamvumba jamaa fulani huko ndani anafanya ya kwake. Karibu sana mani, nifuatilie basi tuone kama itakuwa ni aje. Oi, odi.
Karibu. Karibu, karibu, unasemaje?
Mzee wewe ni mzee wa Vifaransa kama tukusalimie bonjour.
Bonjour, ça va?
Wewe ni bien, lakini hapa tuko kwenye Kiswahili ni Clever Flash TV, tunakuja kutembelea Erda Fashion. Unasemaje kwa jina unaitwa nani?
Ah, kama kawaida David Presidiaro, Erda Fashion.
Wow. Nimesikiliza mambo fulani fulani mitaani kama kuna vitu vinakuja tarehe 25, ndio maana nikasema nifanye usuto fulani.
Yeah.
Unaweza ukatuambia hata kitu fulani kwanza kabla hujatuambia ajili ya show. Yaani unatu surprise kwanza na ka message fulani ambako katatukokota kwenye mambo fulani.
Message, acha niseme tu, il y a de l'or dans vos poubelles.
Il y a de l'or dans vos poubelles. Unaweza ukatuexpliquer hiyo?
Kwa Kiswahili tunasema kuko dhahabu kwenye jalala. Kwenye majalala zenu kuna dhahabu.
Una dhahabu yapi yapi?
Yeah.
Aha. Ni kwa nini sasa? Hiyo dhahabu ni nini na jalala ni nini?
Hiyo dhahabu, acha niseme Uvira yetu tunaijua inavyodharauliwa, inavyodharaulika, ila kuna vipaji ambavyo vinaweza vikatetea nchi nzima ya Kongo na bara nzima la Afrika.
Kwa hiyo wale ambao wanaonaga Uvira iko down sana, wanikamata kama vile jalala, lakini kwenye ile jalala kuna dhahabu, ndio vile vipaji sasa.
Kuna dhahabu, ndio vile vipaji, matalent perdu, matalent caché, talent caché zote ziko vipaji vinavyosahulikwa, vinavyopotea na ambavyo havifanyi kazi, niseme hivyo, vyote vinapatikana hapa kwetu Uvira.
Du. Matala perdu, matala caché. Hapo ndo kwenye mind ilitokea ya Uva Fashion Week.
Bon, ndio Uva Fashion Week ni evenement ambayo itavalorize zile talent caché, zile or perdu mu poubelle.
Na ni kwa nini uliwaza vile?
Bon, ni sababu tu ya kuonesha kivingine façon gani tunapaswa tumika sisi wa styliste wa fundi cherehani, niseme hivyo, tusibakilie tu kusubiria wateja mu maatelier, mais tujue kama gisi tunavyoenda mu magasin kuuza Louis Vuitton, Gucci, DG, ndo vile vile na sisi griffe zetu zinaweza zikavaliwa dunia mzima. Mtu wa Europe ajisikia alivala nguo yenye ilishonewa Uvira. Mtu wa France, wa Belgique akuye hapa, asikuye ase ifo akuye na manguo kutoka kwao.
Uvira Mwerda Fashion.
Mais ayue ke nikifika Uvira ndauza manguo.
Alors hii hapa hiyo fashion ambayo una explique vile ajili ya Ufaransa na nini kuna donc fashion ya Uvira. Ni ajili yako mwenyewe au kuna wengine wanakuwa wana create fashion?
Yeah. Tuko wengi na ndio kwa maana nilifanya ile event, mimi na initiate tu naunda na sitatumika peke yangu sababu tutakuwa wa styliste wengi na kila mtu ata expose maœuvre zake, kila mtu atakuwa nafasi ya kuonesha kipaji chake kupitia mannequin ambao tutakuwa nao au kupitia exposition yake.
Tofauti na fashion mle ndani tunaweza kuwa na nyingine evenement gani ndani ya ukumbi hiyo siku tarehe 25?
Hiyo siku patakuwa pia wasanii ambao wataburudisha, na wasanii wote ambao watafika watakuja kimavazi, watakuja na muonekano, watakuja waoneshe valeur ya habillement mu muziki. Donc ile siku ni journée 90% mode.
90% moja. Hakuna ingine evenement itakuwa mle ndani kama vitu tofauti ambao watu watakuwa wanasoma kwenye afishi.
Na ambapo patakuwa combat de sape nayo iko mu mode, patakuwa défilé de mode iko mu mode, patakuwa exposition ya maœuvre d'art za mode, patakuwa agrémentation ya musique na musicien kikia kuscène il faut akuye iko bien vêtu. Donc niseme ni journée ya mode na il paraît itasemble kwetu vizuri na tutafanya kazi ambayo inafaa.
Hiyo combat de sape ni namna gani?
Combat de sape itakuwa ni concours ya basapeur, basapologue. Isi Mkongo tunajua wazi kama sape ina fait partie mu culture yetu, fait partie ma valeur za culture yetu. Hatukuangusha ile bendera ya sapologie. Patakuwa wasapere pale ambao watagombana kimavazi na mshindi atajinunulia zawadi fulani.
Okay, alors hiyo date unaweza kuirudilia mwenyewe juu ya
Date ni le 25 février 2024, tarehe 25 mwezi wa
Alors watu ambao uko nao besoin kabisa wanapaswa kuparticiper kwenye ile show.
Watu wenye niko nao besoin zaidi ni watu ambao wanajijua, ambao wanathamini kazi zetu za fashion za hapa huko. Mtu ambaye anaweza kanunua nguo, mtu ambaye anaweza akatangaza kazi zetu kupitia ile event. Vraiment tuko nao besoin wafike, na vingine itakuwa ni kama surprise tu kwenye event yenyewe.
Unatarajia nini kwenye ile show?
Natarajia mambo mengi bila kuonekana nje. Kwa mara ya kwanza event inafanyika Uva, nadhani kuanzia ile siku itaendelea sasa kufanyika kila mwaka hadi mara pili.
Tuko kwenye Clever Flash TV. Message gani unaweza ukapatia watu ambao wako wanatufuatilia kwenye kipindi hichi ajili ya ili kuvaloriser mode kwanza na kuwafungua macho ajili ya show hizo tunakuwa na ile tabia Uvira? Message kabisa ambayo unaweza ukapatia watu wa Clever Flash TV.
Bon, message ni kuambia tu wazidi kutuunga mkono, kutusupport sisi. Wanapo support TV, wanasupport pia mwenye alipita ku TV. Wanapo support sana, wanasupport mpaka ma TV. Sasa na wao kufika kwenye event itatufalia sisi, sababu pia TV itakuwepo pale, itakamata maimage. Donc wafike mu event, event isionekane kuwa ilikuwa na watu wadogo, sababu tunapenda wajae waone œuvre zetu na waendelee kutangaza œuvre zetu. Na après pale kusoutenir ni kitu ya bien, kote kwa watakuwa naenda wako na hiyo ke il faut tuna porter drapeau ya mwingine ya mboka na biso RDC, tuendelee kuitangaza nje mpaka kimataifa.
Alors wale ambao wako kimataifa saa hizi hawatakuwa na uwezo wa kuja pale kwenye ukumbi, unaweza kuwa na message gani ajili ya support kwanza ya hapa nyumbani kwanza?
Wasapoti wao ndo washafunguka, wako nje, wanatuona kwa mbali, wanajua vitu fulani gani ambavyo vinakosekana hapa kwetu Uva, na vile vitu kupitia wao wanaweza kutushauri, wanaweza kutusaidia na maidées fulani, ila wasisahau kuwa wanaweza kutoa mchango wao kupitia mabanke ziko ma Airtel Money ziko, wanaweza wakatuma quelque chose ya kusupport event, na wasichoke kuwa natufuata kwenye ma TV online, kwenye ma media Facebook kama sisi hapa Erda Fashion tuna page Facebook ambayo inaitwa Erda Fashion, kwenye Instagram vile vile. Ukifika pale utaona œuvre zetu na itakuwa vizuri kuzishare pia na kuvaloriser talent yetu kupitia ile matangazo niseme.
David El Presidiaro, tunarudi nyuma kidogo.
Yeah.
Niliona kwenye affiche, ndio maana tunauliza hili swali. Unaweza kuwa na message kwa wapartenaire au unaweza ukatukumbusha kama watu gani wali donc wapartenaire, unaweza kuwa na ka message gani unaweza kuwafikishia wapartenaire ambao wako pale?
Bon, wapartenaire, acha niseme wapo ambao walielewa event, lakini wale wapartenaire wakubwa ambao ningetegemea kupata wote walikataa, ila tunashukuru Smico iliitika kwanza itaaccompagner malgré geste tuyaona, tunayo tutakuwa pamoja na Smico. Na pia wengine ni kama ma maison ya media vile kama Clever hivi, kama Verticom, kama Uvira News TV. Pia kuna zingine nyumba za fashion kama Godas Fashion, Elegance Fashion, RK Fashion, pia na Star of Fashion. Ma entreprise ambazo ndo sasa zinakuwa na inabidi tusapotiane pia na tuendelea mbele, na mu event utaona collection ya hizo maison zote za fashion, Godas, Elegance pia na Star of Fashion.
Alors si tunaishi à la congolaise, mimi nadhani kama we unatembeaga sana kidogo. Alors unaweza uka dédicace ni fashion ya nchi à la kinoiserie kwa.
Yeah.
Unaweza kuwa na kasalamu gani kwa watu fulani fulani, unaweza ukataja hata watu ngapi hivi?
Sasa hapa acha nisiseme Kinwaziri, mais Uvirwaziri.
Twende basi.
Yeah, acha nisalimie watu wote wa Boulevard des Stars ambapo tunapatikana si wote na clique mzima. Acha nisalimie pia clique CCMI Centre Culturel Mitumba, ikianza na majina kina Euro, Shay White, Just Vampire, kina GOB, kina ni wengi, sitakumbuka wote. Baada ya hapo pia acha nisalimie viongozi ya Flori, big up, pia Mete Chako Changu, acha nisalimie pia Over Unit, na baada ya hapo wenzangu wasanii na wengine wa designer, wa stylist na wapenda wote, pia na group ya Manekina Fantastic na Model Agency.
Alors tukumbushe basi date na prix ni aje na nafasi ni wapi?
Le 25 février 2024 au grande salle de Mulongwe. Prix ni 3000 francs, mais zaidi kuko ma invitation ambazo zilipewa, wote ambao alipata invitation ajue tunamfikia ile siku. Na après prix ya 3000 francs kuko ya $5 na $10 VIP na VVIP, pia $50 ambayo itakuwa ni gold ticket, golden ticket, kwa wale ambao niseme wale watu special kwetu, sababu kwa mtu ambaye anaweza sema dogo inabidi uendelee yangu kidogo hiyo. Tukifungua tunaona ni pesa ambayo inatufaa, inabidi pia sisi tumusupport. Na ukinunua ile golden ticket uko na mavantage fulani ya kama kupewa zawadi ya fashion, utakaa fasi nzuri na utaenjoy ya kutosha.
Vous êtes nouveau sur la chaîne? N'hésitez pas à vous abonner, à cliquer sur la cloche pour activer les notifications et à laisser un pouce vers le haut pour nous soutenir.